Bwana apewe sifa, wana wa Mungu wapendwa. Basi natumai kwamba mpo wazima kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Basi kwa ajili ya siku ya leo, niite Mwalimu Luke Zephaniah, niko hapa kwa ajili yako. Leo nimekuletea Injili takatifu, neno lenye upendo, chakula cha kiroho ndani ya moyo wako. Basi rafiki yangu mpendwa, unayetazama kwa muda huu na kuweza kunisikiliza sana, Bwana wa majeshi hakubariki sana na aweze kukutia nguvu. Basi nikushukuru sana wewe unayechukua muda wako kwa ajili ya kunifuatilia, kulike hizi video, kucomment na kushare. Acha Mungu wa amani akubariki na aweze kukutia nguvu zaidi zaidi. Kwa hivyo nifuate pale Facebook, pale Instagram, kule YouTube, pale TikTok. Nipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ninakuletea makala ya Injili takatifu ili uweze kubarikiwa sana na kuweza kuinuliwa. Basi karibu sana kwa muda wa dakika chache tu ambazo ningependa tuhimizane kitu hapa, na ningependa kuzungumza na wewe unayekwenda kanisani, wewe unayejipeleka madhabahuni siku zote. Je, una habari ya kwamba siku zote umeishi kukaa na shetani pale madhabahuni, lakini huwezi kumwona? Siku nyingi sana shetani ameishi madhabahuni, amejenga kiti chake kikuu cha enzi hapo madhabahuni. Kabla wewe uweze kufika kanisani, shetani ameshafika tayari kanisani. Ameshapanga tayari mikakati zake pale kanisani. Ameshapanga tayari hotuba yake pale kanisani. Ameshapanga tayari kama jinsi uzinzi utakavyoendelea, kama jinsi mchungaji atakavyoendelea kufanya uzinzi, kama jinsi dada fulani atakavyoendelea kufanya ukahaba, kama jinsi kiongozi fulani atakavyoendelea kufanya ufisadi pale kanisani, kama jinsi kiongozi fulani atakavyoweza kujitokeza na kumuua mwenzake, kumtilia sumu kwenye chakula chake kwa sababu ya kuitisha uongozi ulio juu yake. Basi ili jambo, je, unaweza kulielewa? Na je, hapo ulipo pale kanisani unafahamu ya kwamba kuna mpango mkubwa wa wewe kuangamizwa? Je, una habari kweli? Nimekuja kukujulisha uwe macho na ukae ukijua kwamba shetani yupo madhabahuni, lakini huwezi kumwona. Hebu tuvuke moja kwa moja kwenye maandiko yetu matakatifu kwenye kitabu cha Ayubu. Hebu tuangalie kitabu cha Ayubu katika ile sura ya pili. Inatuambiaje? Inatuambia kwamba kuna wakati mmoja kama wa leo, wana wa Mungu walikuwa wamekwenda mbele za Mwenyezi Mungu kujihudhurisha, lakini baada ya hapo shetani aliweza kujitokeza na akawa miongoni mwao. Lakini baada yake ina maana ya kwamba hawa wana wa Mungu hawangeweza kupata uwezo wa kuweza kumuona shetani kwa sababu hawakukuwa ndani ya Roho Mtakatifu. Baada yake aliyekuwa wa kwanza kumuona shetani alikuwa ni Baba Maulana. Ndio baada yake Yehova akamuuliza shetani, umekuja nini sehemu hizi? Shetani akamwambia, hapana, nimekuja kuzunguka tu huku na huku. Leo hii nimeona ni dhuru katika eneo hili. Mungu akamuuliza, je, huwa unanionea yule mtumishi wangu Ayubu, mtumishi ambaye amekuwa mkamilifu kabisa katika zile sehemu za kule chini, na amekuwa mwaminifu sana kwangu, na hakuna mtu mwingine zaidi ya yeye. Ninamwamini sana. Na kweli kabisa niliona ya kwamba ulinichochea sana kwake nimwangamize bila sababu. Shetani akamwambia Mungu, hapana, hebu jaribu hata kidogo tu uone kama huyu jamaa hataweza kuendelea na huduma zako. Ni kweli kabisa, Ayubu aliingia kwenye kiwango kikubwa sana cha mateso. Ayubu alinyang'anywa kila kitu alichokuwa nacho, lakini Mungu alijua ya kwamba hata iwe namna gani, Ayubu atabaki kuwa Ayubu siku zote. Alijua ya kwamba Ayubu hawezi kumkeuka wala kumruka, hata nini kitoweke ndani ya Ayubu. Ayubu alisema ya kwamba hatasimama na Yehova siku zote, maana vyote vilitoka kwa Mungu na vyote vitamrudia Yehova. Hivyo ndivyo alivyozidi kusema siku zote. Mpendwa wangu, naomba uweze kunielewa tena vizuri sana. Shetani amefika kwenye madhabahu, lakini hakuna yeyote aliyemwona. Kulikuwepo na makuhani, manabii walikuwepo, wale wanaonena kwenye ndimi walikuwepo, lakini hakuna yeyote aliyejaliwa kumwona shetani. Lakini Mungu peke yake ndiye aliyekuwa na uwezo wa kumwona shetani. Kwa hiyo ina maana ya kwamba siku zote kanisani, hapo madhabahuni, sisi kukaa na shetani, lakini hatuwezi kumwona.
Lakini ili tuweze kupewa nguvu za Baba aliye juu mbinguni, hizi nguvu zinapokaa ndani yetu zinatupa ujasiri zaidi wa kufahamu mambo ya ndani, tena mambo yaliyo ya siri. Rafiki yangu mpendwa, nahitaji muda wote uweze kubarikiwa na kuinuliwa. Nahitaji katika kazi zako uongozwe na Roho Mtakatifu. Utakapoongozwa na Roho Mtakatifu wa kweli, hakika mimi nakwambia kwamba hata kanisani kwako utabaki na watu watano, kwa sababu anayefanya kazi ni Roho wa Mungu wa kweli, na Roho wa Mungu ni lazima afanye kazi iliyo ya haki, afanye kazi iliyo ya kweli. Na pahali palipo na Roho wa Mungu, basi kuna usafi na kuna ukweli. Umekuja kuelewa ni kwa nini nimekwambia kwamba kanisani kuna baadhi ya watu ambao wamepanga njama ya wewe kuondolewa madhabahuni. Kuna watu waliopanga njama ya wewe kuondolewa kanisani. Kuna watu wamepanga njama ya wewe kuondoka duniani. Kuna watu wamepanga njama ya ndoa yako kuvunjika. Kuna watu wamepanga njama ya biashara zako kuisha. Kuna watu wamepanga njama ya kazi yako wewe ufutwe kazi. Basi amini usiamini, kesho utafutwa kazi, kwa sababu ni mpango uliopangwa mapema zaidi. Huu mpango umepangiwa pale pale madhabahuni pasipo wewe mwenyewe kufahamu. Ndoa yako imepangwa mapema sana iweze kuvunjwa pasipo wewe mwenyewe kufahamu. Wale wanaojiandaa kuvunja ndoa yako ni marafiki zako, ni mandugu zako, ni madada zako, ni wale wa karibu sana na wewe, lakini wapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mishoni ya Ibilisi itakamilika kwa uwezo wa Ibilisi. Sasa nataka nikujulisha kwamba rafiki yangu mpendwa, nahitaji Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu wa kweli akae ndani yako, aimarike ndani yako, uwe salama, uone kiroho, usikie kiroho, ufahamu kiroho. Basi Bwana wa majeshi akubariki sana na aweze kukutia nguvu kwa muda wako ulioweza kujitolea kuyasikiliza haya makala ya Injili takatifu. Ubarikiwe sana na tupatane tena wakati mwingine. Niite Mwalimu Luka Zephania, niko hapa kwa ajili yako. Ubarikiwe sana mwana wa Mungu. Nawapenda wale wanipendao, lakini tena wale wasionipenda nitazidi kuwapenda siku zote, maana nahitaji msaada kutoka kwa maadui zangu walio marafiki zangu. Mbarikiwe sana marafiki zangu na maadui zangu. Nawapenda nyote. Shalom.